Mimi nafahamika kama Mwijaku. Vijana wengi wanapenda kuniita kama DC wa Insta. Leo nipo na swaiba wangu, lakini kubwa zaidi watu wanapenda kuniita kuwa msemaji, lakini si msemaji kama tunavyofikiria. Wanapenda kusema mazungumzo ambayo yanaleta tija, yanajenga katika taifa letu. Huwa siwezi kusema kitu ambacho hakina tija, siwezi kusema kitu ambacho kwa namna moja au nyingine haiwezi kujenga kwenye taifa letu. Mimi ni shabiki, kila mtu anajua mimi ni shabiki mzuri wa Simba, na ushabiki wa Simba sijaukulia ukubwani, lakini mimi nimekuwa shabiki wa Simba since day one. Na wanasema enzi hizo wakati bado mtoto kwa nazo. Kwa hiyo niko hapa kuzungumza mambo matatu. Jambo la kwanza labda nitazungumza swala la press ya ndugu yangu, swaiba yangu, kada mwenzangu, kaka yangu Haji Manara alizungumza jana. Na eneo ambalo halina mfumo. Ukienda kwenye nchi, kila nchi na tamaduni zake. Ukienda kwenye taasisi, kila taasisi na mfumo wake. Lakini ukienda kwenye nyumba, kila nyumba ina tofauti zake na ina mfumo wake. Nyumba ninayokaa mimi huwezi kuingia kiolela kama nyumba ya fulani, au nyumba ya fulani huwezi kuingia kiolela kama nyumba ya fulani. Kila kitu kina mfumo wake. Kaka yangu mimi nilitegemea Haji Manara angetumia press yake ya jana kwanza kutushukuru mashabiki wa Simba, na baada ya kutushukuru pia angeweza kutuombea baraka kwa maendeleo ya timu yetu tunapoendelea mbele huko. Hicho kingekuwa kikubwa sana, au kama angekuwa ameshindwa basi angeweza kukaa kimya. Binadamu unaweza ukajenga kwa tumia kujenga utu wako ndani ya miaka 15, lakini ukaharibu utu wako ndani ya sekunde 15 au sekunde 20, ukajikuta unaharibu kila kitu na unabakia, yani unakuwa wa kawaida. Hicho ndicho alichokifanya jana Manara. Mimi nimesikitishwa sana na Haji kwanza kumtuhumu, kumkebehi Mo mwekezaji ambaye aliweza kuwekeza bilioni 21. Kitendo cha kukebehi kusema amekopa, mimi nimwambie Haji, ndio maana nasema muda mwingine shule inasaidia sana. Anitafutie mwekezaji yote au bilionea yote ambaye hajawahi kukopa. Yaani akinitafutia hapa bilionea wowote duniani ambaye hajawahi kukopa, anaambia amefanikiwa vipi. Kila bilionea unayemuona ukiangalia historical background yake lazima alikopa pahala. Lazima alianza kuwekeza, lakini lazima alianza na kukopa. Kwa hiyo hakuna swala la kusema Mo alikopa, zile hela zilikopeshwa zikaleta kwetu. Niwaambie tu Watanzania na wapenda michezo, wapenda amani, hakuna bilionea asiyependa maendeleo lakini asiyekopa. Kila mtu amekopa. Na hili niliweke wazi, lolote linapozungumzwa kwa Watanzania linaweza likawa la kweli, basi likiwa la kweli litaungwa mkono na Watanzania wengi, na likiwa la uongo, endapo mtalikalia kimya, basi mtakuwa mnatengeneza hofu katika mioyo ya watu. Ndio maana mimi nimejitokeza miongoni mwa mashabiki kuanza kumwambia, tunaenda kujibu hoja zake kwa hoja. Swala la kwanza la kumkebehi Mo, naomba kwanza ili afute kauli. Kuwekeza katika Simba hakuhitaji hela atoe mfukoni au hela atoe benki. Unaposema Mo amekopa, lakini amekopa kutokana na endorsement zake alizoziweka yeye, manake benki imemwamini yeye kwenye kukopa kuja kuwekeza kwa Simba. Kama asingekuwepo yeye, it means asingeweza kuwa na mfumo mzuri. Anamlaumu sana CEO ndani ya utendaji wake wa Simba. Nimuulize, amekaa Simba takriban miaka 6 Haji. Kipindi chote kwa hajawahi kumuona amesimama na kwa tumeelewa kwa nini amesema hivyo, kwa sababu tunajua yupo kwenye mfumo, yumo ndani ya timu. Kwa hiyo kitendo chake cha kuzungumza mfumo wakati yupo ndani ya mfumo ungeleta tija na ungeleta maana kwetu. Lakini huwezi kuzungumza mapungufu ya mfumo au mapungufu ya utendaji ukiwa nje ya system. Maana yake tayari umekuja nje ya system, unanongwa. Na sio tu nongwa, maana yake huwatakii watu mema, huwatakii watu mafanikio kwa kile wanachokifanya, huwatakii watu jambo jema liweze kutendeka. Hilo ni la pili. Lakini jambo lingine ambalo mimi kwa namna moja au nyingine limenifedhesha sana, ametoa historical background ya watu walioondoka Simba. Fulani anasema ametaja zaidi ya watu 15 wameondoka Simba, wote wameshutumiwa na hoja za kusema kuwa wao wanaihujumu timu. Nimwambie tu kitu kimoja Haji, katika maisha huwezi kukaa sehemu miaka yote. Ndio maana kuna kukua, kuna mtu unasikia amekuwa promoted, ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya kampuni, au ametoka nje ya kampuni kwenda sehemu nyingine, lakini yote hiyo kuleta mafanikio ya timu. Kwa hiyo kunaambia kwa wakati 15 wote wametoka ndani ya mfumo wa Simba, sio dhambi. Lakini nimwambie kitu kimoja, ameanza kumsifia Senzo. Leo Haji anatakiwa aheshimu mihimili anayoikuta katika kampuni. Kama sisi Watanzania tunavyoheshimu mihimili mitatu inaongoza nchi, basi naye lazima aheshimu mihimili inayopewa nafasi katika timu. Mimi nisikuficha, utendaji kuwa yeye kilichomuondoa Simba ni umaarufu na riziki. Maana yake amesimamia kwenye umaarufu na riziki. Kwa nini hawi mwazi?
Kwa nini hawi mwazi kuwa utendaji wake umemfanya aondoke Simba? Kwa sababu tunajua Simba imeingia kwenye mfumo, imeingia na kabisa. Haji alikuwa hana mfumo. Kila mtu sehemu anayokuwa lazima ukae ujue taaluma yako inataka nini. Mimi nisikuficha, nimejaribu kupekua, mimi nimejaribu kupekua, nimejaribu kufuatilia. Unajua hata ukiangalia mfumo wa Simba uliowekwa sasa hivi, communication ya kutoka juu kwenda chini ulikuwa unahitaji mtu mwenye taaluma. Huwezi kuropoka, huwezi kuinuka from nowhere ukasema mimi na communicate kuhusu Simba, unazungumzia endorsement kubwa ya Simba lakini unashindwa internal communication kuzifanya. Unazifanyaje mtu unashindwa? Utaendelea kuvumiliwa Simba? Haiwezekani. Lazima mfumo ukuache. Pona yake ilikuwa lazima aende kusoma. Simdhihaki, lakini akubali akatae mfumo wa Simba. Timu zetu sasa hivi zinapoelekea zinakwenda kwenye mfumo ambao unataka taaluma ichukue nafasi yake. Zamani tulikuwa tunaendeshwa na mihemko, tunaendeshwa na ushabiki, lakini sasa hivi zama zimebadilika. Mpira umekuwa ajira. Mpira watu muda wote ukipiga Barbara pokee. No. Barbara anahudumia watu wengi. Mimi najaribu kutafuta tena namba ya Barbara naikosa. Najaribu kuwasiliana na Barbara tu namkosa kwa sababu yuko busy na utendaji mkubwa. Usifikirie Barbara yuko pale Simba basi kuhakikisha matakwa ya Haji Manara yanachukuliwa. Hapana. CEO yuko pale ana mipango kazi mingi. Anatakiwa ishughulikie uwekezaji wa Simba ndani na nje. Unafanikiwa vipi? Yaani leo Barbara atoke akae sasa aanze kuhakikisha kuwa anapokea simu labda ya Haji Manara anapiga kwa wakati. Hatuwezi kufanya kazi hivyo. Ukiona mtu apokee simu muulizeni alituma email, kwa sababu communication nzuri katika kampuni, communication nzuri katika kampuni ni kuandika email, sio kumpigia simu. Mimi siwezi kumpigia simu CEO wangu au mkurugenzi eti nimpigie nampa ushauri wa jambo fulani. Hautaki kumpigia simu, unatakiwa utume email. The best way ya communicate katika taasisi lazima ni kutuma email. Unamtumia email mkurugenzi wako, ataisoma, ataijibu. Ukiona mkurugenzi wako hajajibu email yako, ujue kuna walakini au kuna upungufu wa ulichokiomba au ulichokihitaji. Na ukiona hujajibiwa huwezi kufanya maamuzi. Kwa hiyo nimwambie tu hoja yake ya kusema mimi nikimpigia Barbara simu anasema I'll call you later. She's right. Ni CEO yule, hawezi kupigia simu yako wewe upige simu tu akusikize unachotaka. Hatuwezi kufanya hivyo kazi. Na nimuulize mara mwisho lini alimwandikia email Barbara? Mara ya mwisho lini alimwandikia email Barbara ya kumwambia matakwa yake anayoyataka? Kwa sababu labda mwekezaji Mo anaweza kaongea kitu, mpeni mkataba mtu fulani. Wewe unapotaka kukumbushia ule mkataba wako lazima uandike email, huwezi kumpigia simu. Lazima utume professional email. Bwana mkurugenzi ameshauri 1 2 3 4 5, mwekezaji amesema 1 2 3 4 5, naomba maelekezo haya yachukue nafasi yake. Hapo ndo alipasa afanye hivyo, lakini sio kumpigia simu. Unapompigia simu unaonekana kabisa huna hujui ethics za mawasiliano katika taasisi. Lazima ujue watu wanawasiliana vipi kwenye taasisi. Nije kwenye hoja yake ya kusafiri. Kwenye hoja ya kusafiri ndo hiyo hoja ambayo kwangu mimi nimeicheka sana. Nimeona ni hoja ya kitoto ya hali ya juu. Watu wengi tumefanya kazi katika taasisi kubwa. Mimi nimefanya kazi katika taasisi kubwa kuliko mnazozifikiria. Kubwa sana. Katika taasisi mpo watu zaidi ya 100. Sio lazima linapotendeka jambo la nje ya mkoa, nje ya nchi, basi na wewe ukaenda. Ikitokea umekuwa selected, kwa sababu niwaambie tu mfumo wa timu hizi za kwetu zinavyofanyika. Unaambiwa timu labda inakwenda kucheza Mbeya, basi kuna budget inapangwa kwa sababu ya watu wa Mbeya. Na kwenye budget lazima upange watu gani muhimu waende, watu gani muhimu wasiende. Kama wewe nafasi yako unaweza ukafanya mawasiliano au nafasi yako unaweza ukaitendea ukiwa sehemu fulani, you don't need to go. Kwa nini timu iingie kwenye cost ya kupeleka wakati unaweza ukakaa hapa baada ya mechi kuisha ukapigiwa simu na wanahabari ukawajibu na ukapata content? Kwa nini uende kule? Kama nafasi yako unasema ni ya ushawishi, kwa nini usikae Dar es Salaam uite press, uite vyombo vya habari, uwashawishi watu waweze kwenda kuingia uwanjani na wewe ukabaki hapa? Kunakuwa na advantage mbili. Advantage ya kwanza, unakuwa tumepunguza matumizi yasiyo ya lazima katika timu, maana yake tutapata pesa na income ya kufanya investment sehemu nyingine. Lakini ukitaka kila safari uende, then timu itasave saa ngapi? Timu itasave saa ngapi? Kwa sababu katika mafanikio makubwa tunayopigania katika timu zetu hizi, lazima timu iwe na capital, timu iwe na mtaji. Timu inapokuwa na mtaji ndio unaweza kuwekeza zaidi na kuweza kuleta mafanikio zaidi. Nije hoja yake, anasema alianzisha magrupu ya Simba, yale magrupu ya Simba alihakikisha kuwa watu wanawafuata matajiri, anawaomba hela, timu wanaenda kulala kwenye hoteli nzuri, wanalipia nini, kipindi cha timu kipo katika wakati mgumu. My brother, yani from nowhere mtu mzima kama wewe unasimama kabisa, nilikuwa nawachangisha watu kwa sababu ya timu. Nani alifanya auditing ya hicho ulichokuwa unakichangisha? Kilikuwa kinamfikia nani? Auditing yake ya matumizi na kilichobaki nani alikuwa anakifanya? Mbona hajatupa ripoti?
Leo tukisema kuwa alikuwa anachangisha timu alikuwa anawalaghai watu kwa anapeleka hela kwenye timu ili mradi anazitumia katika shughuli zake za binafsi, atakuwa ameongea, tutakuwa tumeongea urongo? Takuwa sijaongea urongo. Huwezi kuchangisha pesa kwa watu, huwezi kuchangisha pesa kwa wadau au watu wako wanaojua kwa sababu ya timu, then ile pesa haina auditing yoyote. Ile pesa haina maelekezo ya matumizi, haina maelekezo yake imepelekwa, haina. Unasimama mbele ya vyombo vya habari unasema mimi nilikuwa nachangisha watu kwenda kulipa hoteli. Ulipe hoteli, tupe receipt ya hoteli ulizokuwa unalipia. By professional. Tupe hoteli ulikuwa unalipia kiasi gani? Oh, nilikuwa nahakikisha wachezaji wanakula vizuri. Tuonyeshe receipt ya wachezaji walikuwa wanakula kiasi gani, pesa ya shilingi ngapi, na ile ubaki ilikuwa inakwenda wapi? Kwa namna moja au nyingine, yeye alikuwa anaitumia timu kwa manufaa yake binafsi. Na ninaweza nikasema maendeleo yake yeye binafsi yametokana na pesa ambazo alikuwa anachangisha pembeni kwa sababu ya timu. Nimejaribu kuwahoji viongozi wote wa timu, pesa alizokuwa anachangisha nani? Anasema wachezaji walikuwa wanalala sehemu mbaya, nilikuwa nahakikisha kwa wachezaji wanalala sehemu nzuri. Atupe proforma invoice ambayo ilikuwa inaotoka inaonyesha kuwa na proforma yetu invoice ni hapa, malazi ya hoteli ya wachezaji labda 60 gharama yake hii. Hatupe invoice ya malipo iliyokuja kutoka kwake, kwa sababu Simba ni taasisi, haiwezi kulipa kiholela. Lakini atupe receipt ya kuonyesha kuwa Simba ililala hoteli fulani, mimi nilichangisha hela fulani nikatumia hii. Kwa hiyo yeye alianzisha magrupu yake ya WhatsApp, yeye alikaa kwenye magrupu yake ya WhatsApp kwa sababu ya kujinufaisha yeye kama yeye. Asitumie kigezo cha kuisaidia timu. Simba ni taasisi kubwa. Yeyote mwenye nafasi anaweza akaitumia akaisaidia Simba kwa mapenzi yake na sio kulazimishwa wala kuombwa. Kwa hiyo hoja ya kusema niliisaidia timu kipindi kina wakati mgumu afute kabisa. Simba ilikuwepo na itakuwepo na sisi tutaiacha na yeye ataiacha na vilembo vyetu vitakuja wataiacha, itaendelea kusurvive kama kawaida. Namuonya Haji. Ametoka kwenye Simba, basi awaache viongozi wa Simba wafanye shughuli zake. Na niwaombe management wasiinue, wasipoteze muda wao kuanza kumjibu Haji. Haji sasa hivi sio yeye hayupo katika management. Haji amekuwa ni shabiki kama shabiki mimi, ni shabiki kama shabiki wewe, ni shabiki kama shabiki mwingine. Kwa hiyo haiwezekani taasisi kubwa kama ile Simba kujibizana na mtu mmoja kama Haji, which is very wrong. Asitokee mtu. Wanachotakiwa kufanya wao ni kuwekeza zaidi, wanachotakiwa kufanya ni kutupa raha sisi mashabiki zaidi, lakini kikubwa zaidi wahakikishe Watanzania na wanasimba wanapata manufaa na timu yao, uwekezaji uonekane. Na nichukue nafasi hii kumuomba radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Mo, nimuombe radhi sana Barbara kwa kashfa, fedheha mbaya zilizotoka jana kupitia Haji Manara. Zile ni fedheha za mtu ambaye sio mweledi, sio mwelewa, hana taaluma, hana ethics za kuisemea taasisi kubwa. Lazima utofautishe taasisi kama Simba na huku tunavoropoka kwenye mitandao ya kijamii. Lazima utofautishe vitu viwili. Ukishindwa kutofautisha vitu viwili unajivua nguo kama alivyojivua Haji Manara. Kama alikuwa anategemea anamdhihaki Barbara au anamfedhehesha Mo, nimwambie tu ameula wachuya. Hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, hata matajiri ambao anawatumikia sasa hivi, nimwambie kila tajiri atakuwa anamuogopa sasa hivi. Kwa sababu wewe nikija kukosana na mimi utaita presi, utanidhihaki, utaweka wazi siri zangu. Na nimwambie kuanzia leo hakuna tajiri hata mmoja atakayeruhusu siri yake ashare na yeye. Hata mmoja hatotokea. Kwa sababu wameshajua tabia yake, wameshajua ni mtu wa kalma gani. Na ukiona binadamu wa aina hii unaongea vitu vya ndani, akiondoka mkigombana na vitoa nje, hafai. Na ndio maana hata mahusiano yake, ndoa yake ya kwanza ilivunjika. Na hisi hajui kustahimili na vitu kuweka ndani ya nyumba. Kwa sababu kigezo kimoja mtu angalia ahlal baiti nyumbani kwake, anaishi vipi nyumbani kwake. Nani asijua kama Haji ndoa yake ya kwanza ilimshinda? Kwa naweza nikasema alikuwa anatoa vitu vyake vya ndani kuvipeleka nje. Ile ilikuwa ni alarm na ishara tosha kwa management ya Simba kujua huyu mtu tunayekuwa naye sio vikao vyote anatakiwa aingie. Vikao vingine anatakiwa akae pembeni asubirie. Sio kila kitu aambiwe apewe siri. Matokeo yake ndio hivyo, anakwenda kuongea vitu vya ndani ambavyo vinaonyesha kabisa ni vile ndio tabia zake. Asipobadilika hata hii ndoa yake ya pili na Waida itamshinda. Lazima ajue vitu gani vya kuongea na vitu gani vya kutokuongea kwenye jamii. Sisi wote tuna siri kubwa na siri za taasisi, lakini siwezi kuziongea hata niondolewe vipi. Siwezi kuziongea kwa sababu zile zilikuwa ni siri za kampuni na siri ambazo nilikuwa katika utendaji wangu, vitabaki kuwa ndani ya mioyo yetu. Ndio binadamu unataka uishi hivyo. Usiropoke tu from nowhere. Wewe unatoka unakebea uwekezaji wa Simba, wa Mo alioweka pale. Kweli unaweza ukamhoji Mo?
Ukamhoji uwekezaji aliofanya Mo. Hivi Mo leo Mo hakutaka umaarufu? Nimwambie umaarufu wa Mo anaweza kaufikia? Mo umaarufu wake angalia na watu waliomfanya kuwa maarufu, alafu yeye naye angalia umaarufu wake na watu waliomfanya kuwa maarufu. Ni vitu viwili tofauti. Mo watu wake na chemistry ya watu wake ni watu tofauti, ambao chemistry na watu wa Haji Manara ni vitu viwili tofauti. Wewe nenda kwenye ukurasa wa Haji Manara, watu waliomfollow, alafu nenda kwa Mo, watu waliomfollow Mo ni vitu viwili tofauti. Watu waliomfollow Mo ni watu ambao ma entrepreneurship, watu wawekezaji, wasomi ndio wamemfollow Mo. Nenda kwa Haji, watu waliomfollow ni watu unakuta mtu sijui mtu wa nini, boda boda, sijui si wadharau, lakini ni watu ambao sio watu ambao tunasema ni watu wa kaliba fulani. Ni watu wawili tofauti. Huwezi kusema Mo anataka umaarufu. Mo ni maarufu kuliko anavyofikiria. Mo ni maarufu across the country. Mo ni maarufu kutokana na uwekezaji aliofanya. Mo ni maarufu kweli kweli mkubwa. Mo anafika kwenye taifa la watu, rais anajua mtu fulani amekuja kwenye taifa langu. Sasa Haji akaenda taifa gani anaweza kujua, rais akajua kuna mtu kaja hapa? Haiwezekani. Yeye abaki kuwa maarufu ndani loko. Lakini Mo hawezi kumfanisha na yeye. Eti anaongea kabisa eti kuwa Mo anataka umaarufu zidi yangu. Seriously? Mtu mzima kama wewe unakaa unalingia umaarufu. Dunia leo ni ya kulingia umaarufu. Watu wangapi wamepata umaarufu? Lakini jiulize, umaarufu huo unatija? Umaarufu unaong'ania unatija? Umaarufu wa Mo unatija? Umaarufu wa Mo ni wenye tija kwa sababu Mo anawekeza. Wewe umaarufu wa nini? Wa kuropoka? Kusimama kwenye vyombo, kwenye media kuzungumza, kuropoka. Umewekeza shilingi ngapi kwenye Simba? Anajimwaga, oh, mimi nimewekeza kwa Simba. Umewekeza shilingi ngapi? Simba wanachama ndo wamewekeza, sio wewe. Mashabiki na wanachama ndo wamewekeza kwenye Simba. Wanavyoinua miguu yao wanakwenda kulipia tiketi kuingia uwanjani. Wewe unakaa unalia unataka tiketi za bure. Wewe unawekeza au unaihujumu timu? Hata ile tuhuma ya kusema anaihujumu timu, ni kweli unaihujumu timu. Kama una mapenzi ya timu, huwezi kukaa kuomba tiketi timu kuligharamia tiketi. Kama una mapenzi ya timu utasema tiketi hii mimi naenda kukata najilipia mimi. Au tiketi hii nimpelekee shabiki ambaye kindaki ndaki hana uwezo kweli kipato cha kuingia uwanjani mpelekee. Mo, he is big. Tajiri anafahamika maarufu kwa vitu vitatu. Binadamu unafahamika umaarufu wako kwa vitu vitatu. Cha kwanza, appearance yako. Mo ana appearance nzuri kuliko Mo, kuliko Mo ana appearance nzuri kuliko Haji Manara. Lakini la pili, endorsement zako. Umewekeza kitu gani kwa taifa lako? La mwisho kabisa, kauli yako. Una kauli za kuwatia moyo watu? Una kauli za kuwashika watu kufanikiwa? Mo anawashika watu wafanikiwe kupitia Mo Foundation. Anawashika watu mikono kupitia Mo Foundation. Haji amemshika nani mkono kufanikiwa? Je, muonekano wake anaweza kaita ushawishi? Au anafanya kazi kwa mhemko? Anafanya kazi kwa mhemko. Ukiitoa Yanga, ukitoa Simba, Mo nani, ukitoa Yanga na Simba, Haji atakuwa maarufu wa kitu gani? Hana content mdomoni. Anajimwaga minda, hana content. Lakini Mo ukitoa Simba, tuachie Simba yetu, endelea kubaki kuwa shabiki. Umeshindwa kukataa, umekataa kumshahara wa 700,000, waache watu wataofanya mshahara wa 700,000 utawafaa, wataenda kufanya kazi. Aiache Simba. Simba ina wenyewe, Simba ameikuta na ataiacha, na sisi tutaikuta, tutaiacha. Lazima aheshimu miiko ya kazi, aheshimu miiko ya Tanzania, aheshimu miiko ya taasisi kama ya Simba. Naomba nimpongeze sana Barbara. Barbara nimejaribu kuongea naye kwa muda mfupi sana. Ni mtu ambaye ana focus, ana mawazo ya Simba na anataka Simba ifike mbali. Niwaambie mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba, tumshike mkono Barbara. Barbara atatufikisha nchi ya ahadi. Kwa malengo yake na mipango aliyoipanga, atatufikisha katika nchi ya ahadi. Kitu chochote kinataka taaluma, kitu chochote kinataka mpango kazi, kitu chochote kinataka weledi. Weledi anao, taaluma anayo na hali anayo. Na ndio maana the future ya Simba itawashangaza watu wengi. Na kila mtu atataka kuwa kwenye historia hiyo. Na kama mashabiki wenzangu itawapendeza. Na kama mashabiki wenzangu itawapendeza. Nipo na shabiki yangu, swaiba yangu ni kindakindaki. Mimi na huyu bwana tumeamua kutengeneza sanamu la Mo, tulipeleke pale Msimbazi, kwa sababu kama kumbukumbu kwa taifa hili, kama kumbukumbu kwa mashabiki wa Simba, kama kumbukumbu hasa kwa kizazi hapa cha digitali. Fujo kipindi tunaelekea kwenye mechi kubwa za watani. Wezi, nawashukuru sana viongozi walikuwa na akili.
Niwashukuru sana management ya timu, lakini hasa benchi la ufundi waliweza kutulia na kufocus na tukaenda kupata ushindi na ubingwa pale Kigoma. Hii inaonyesha jinsi gani wana weledi, kwa sababu tusingokuwa ndani ya weledi, mimi mwenyewe tu binafsi nilipanic, lakini wao waliweza kutulia na timu ilitulia na iliweza kuperform vizuri. Shime shime, tumpuzie, tumpuzie, tumpuzie. Ni mtu ambaye sasa hivi anatafuta content. Lolote atakalopita mbele yake atajaribu kwenda nalo kwa sababu anatafuta content. Simba ina wenyewe, wenyewe ni mimi na wewe shabiki. Aiache Simba kama ilivyo. Ameshindwa kutekeleza wajibu wake katika timu, basi aache. Ameshindwa kutekeleza wajibu wake ndani ya timu, aache. Alipewa nafasi ameshindwa kuiletea maendeleo timu, aiache. Alipewa nafasi ya kuisemea timu, alishindwa kuongelea vile timu ambayo inatakiwa kuongelea, aache watu wenye taaluma yao waende kuiongelea timu. Aache watu wenye ushawishi wao waende wakaiongelee timu. Simba ilikuwa inagombana na kila mwandishi wa habari. Nani asiyejua? Nyinyi waandishi wa habari kila siku mlikuwa mnapewa maneno machafu, maneno ya kukebehi, mnapewa. Muda mwingine watu walikuwa wanadhania kuwa ni management au bodi na mtuma Manara kwenda kuongelea, kuwafokea waandishi wa habari. Nani asiyejua? Hakuna timu inaoruhusu hayo mambo hata siku moja. Timu siku zote inataka mashirikiano mazuri kati ya waandishi wa habari na wachezaji, maandishi wa habari na timu, maandishi wa habari na taasisi husika. Kwa waandishi wa habari ni kiungo kikubwa sana kwenye maendeleo ya timu, kwenye taarifa za timu. Ukiona msemaji anagombana na waandishi wa habari, jua kuna walakini. Jua kuna walakini. Na hakuna taasisi inaweza kukubali kuona taasisi yetu sisi inagombana na chombo fulani cha habari, kwa sababu je, taarifa zetu zitatoka vipi? Haji ilifikia hatua mpaka anavibagua vyombo vya habari vingine. Kuna vyombo vingine siwezi kwenda kufanya press au kufanya interview kwa sababu nyinyi sio vikubwa. Why unafanya kitu kama hicho? Ni kweli una taaluma hiyo? Kwenye taaluma hakuna chombo kidogo, hakuna chombo kikubwa. Vyombo vyote viko sawa, alimradi vinarusha taarifa zako kwa wakati na zile ulizozihitaji. Lazima ukiheshimu. Alishajiona yeye ni mkubwa kuliko Simba. Yaani hapa leo nitakuja kufanya interview, hapa siji. Hapa nitakuja, hapa siji. My brother, wakati wako umekwisha. Sasa hivi ni kipindi cha digital, kila mtu anajua maovu yako, anajua mapungufu yako. Weledi huna, tuachie Simba. Weledi huna, tuachie Simba. Mna maswali? Mimi nimeishia hapo.
Yeah. Hapo hapo kwanza na maswali kama mawili Mwijaku, maana mashabiki wanahoji sana huku.
Ndio.
Mimi naitwa Vido kutokea Millardayo. Wengi wanahoji kwamba umetumwa, yani unatumika kwa ajili ya kuongea hichi ambacho unakiongea kwa Manara, na wengine wanasema wewe unazungumza kama nani, lakini pia wengine wanasema ni kwa sababu unaitaka nafasi ya Simba ya kuwa msemaji Simba ama vipi? Kwa hayo labda ungejibu.
Mimi kwanza kuniambia mimi nazungumza kama shabiki wa Simba. Mimi nimeanza kuishabikia Simba long time ago. Na katika historia yangu kama utakuwa unapita kwenye ukurasa wangu wa jamii, Instagram, Facebook na Twitter, huwa ni Simba ikiharibu naumia na nakuaga naharibu tu brandi na uwekezaji, kuukebea uwekezaji wa Simba kwa sababu ya husda, roho mbaya, amepewa sumu tu pembeni huko, anajitokeza anasema mimi nataka nihujumu, nidhalilishe Simba. Hatuwezi kukuacha. Simba ni ya wote, Simba sio ya kwako. Hujazaliwa na Simba. Kujimwambafai kusema mimi ndio nimepandisha Simba, walimu ndio wanaipandisha Simba kuwa kubwa. Kila ukimwona kwenye content zake, mimi nimejitahidi sana kuwashawishi watu kuja mpirani. No, digital imebadilisha mazingira ya maisha sasa hivi. Digital platform imebadilisha maisha ya mpira. Kila mtu amekuwa anafuatilia mpira. Zamani watu walikuwa sio wafuasi wa mpira kwa sababu digital platform zilikuwa hazipo. Ilikuwa lazima uende ukasikize redio au uende kwenye TV ndio upate habari za mpira. Sasa hivi maisha, mfumo wa digital platform umerahisisha, hata asiyopenda mpira atapenda mpira kwa sababu yupo kwenye kizazi cha digital. Ukicross unaenda. Wengine wasanii wakubwa wanajitoa ufahamu, oh, mimi bila wewe nisingeweza kushabikia mpira. No. Watu mnatakiwa muwe real. Ushawishi wa mpira umeongezeka kutokana na digital platform. Leo nani asemjua nani yule msemaji wa nani? Masau Bwire. Nani asemjua Masau Bwire? Kila mtu anamjua. Kila mtu anajua timu yake anavyoJKT sijui nini anaizungumzia. Kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Digital platform imechukua nafasi. Digital platform chochote kinaweza kukaa kikubwa kwenye maisha ya kizazi cha sasa kwa sababu maisha yamesharahisishwa. Kwa hiyo asiseme yeye ushawishi wake ndio umesababisha watu twende uwanjani. Watu wanakwenda uwanjani kutokana na maisha ya digital, kijiji, kila kitu unakipata kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ukicross mpira, ukienda huku mpira, ukienda mpira, kwa nini usiende?
Asidanganye umma kusema mimi ndo nimesaidia ushawishi, watu wengi walikuwa hawapendi mpira, mimi nimewabadilisha kupenda mpira. La hasha. Digital platform ndio imebadilisha watu mindset, watu wengi wanaoishi sasa hivi. Digital platform imewafanya watu wasiopenda mpira wapende mpira. Digital platform imewafanya wanawake kupenda mpira kwa sababu zamani walikuwa hawapendi mpira, lakini maisha ya kidigitali yamewafanya nao wapende mpira, lakini sio yeye. Kwa hiyo mimi leo naweza nikasimama nikasema Mwijaku mimi nimewashawishi watu wamekuwa wasemaji, sasa hivi kila mtu ni msemaji. Nitakuwa mpumbavu. Niseme mimi nimesaidia Instagram, kila mtu sasa hivi kila mtu amekuwa msemaji, kila mtu kija mic anaongea. Nitakuwa mpumbavu. Nitakuwa mpumbavu wa hali ya juu. Eti nijisifie mimi ndo nimehamasisha kila mtu sasa hivi amekuwa mpumbavu. Niwaseme kina Aristote, kina Baba Levo, sio kina niwaseme, nitakuwa mpumbavu. Ni digital platform ndio imewafanya nao waone fursa. Wameziona fursa wakasema no, sasa hivi kwenye kizazi kipya hakuna content, natakiwa nitoe content. Ndio wamefanikiwa content. Kwa hiyo digital platform ndio imefanya kila mtu apende mpira. Hakuna mtu mwingine alofanya mpira upendwe. Mpira ulianza kupendwa kizazi hicho cha vibibi vyetu na babu zetu huko. Watu walikuwa wanapenda mpira na ndio mchezo wa kwanza unaongozwa na watu wengi duniani. Kwa hiyo afute kauli yako kudanganya kwa yeye ameshawishi watu. Hakushawishi watu. Mfumo wa kidigitali ndio umeshawishi watu kupenda soka. Kuna mwenye swali mwingine?
Manara amekaa muda mrefu Simba na imani pia kuna mazuri yake mengi tu ambayo ameyafanya. Kama shabiki wa Simba, labda Mwijaku, kuna yapi mazuri ambayo pia unaweza kuyazungumza kupitia Haji Manara? Lakini pia kuna swali lingine hapa, kuna rumors zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kuna watu wa karibu wanasambaza taarifa za kwamba kutokana na press ya Manara, Mo ametangaza kujitoa Simba. Labda ungelisemea kwa sababu upo karibu unazungumza na Barbara, utakuwa na chochote kuhusiana na hilo.
Kwanza nikwambie kitu kimoja kuhusu mazuri ya Haji. Watoto waliopita Simba wamefanya mazuri. Watoto waliopita Simba kuanzia uongozi wa Ismail Aden Rage alifanya mazuri ndani ya Simba, akaja akatoka akaenda Fati, akaenda wapi, wamefanya mazuri mengi. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye Simba akufanya mazuri yake. Lakini tutasifia mazuri yako endapo na wewe utatuzungumzia vizuri. Unapotoka unazungumzia mazuri juu ya timu na sisi ama tuyaenzi mazuri yako. Lakini mimi hapa kwa press yake ya jana, mazuri yote aliyofanya Haji Manara ndani ya Simba ni alikuwa ni ya kinafiki. Alikuwa anafanya mazuri kwa sababu apate pesa. Ameonyesha kwenye maisha yake yeye pesa mbele kuliko kitu chochote, kuliko utu. Kwa sababu kama alikuwa anajua kuna mazuri amefanya Simba, angeacha sisi tuyazungumzie wakati barua ya kutokuwa Simba yeye ilipotoka, sisi ndio tungesifia mazuri yake. Lakini sio jana kuja kuzungumza sisi tuzungumze mazuri yake. Mbona kuna mabaya yake mengine hajasema? Mbona hasemi yeye alivyoenda kumkaba Mo ofisini kwake? Kisa tu Mo alimwambia jitahidi kuonyesha upendo wafanyakazi wenzio, usijione mkubwa kwa wafanyakazi wenzio. Alimkunja Mo ofisini kwake. Mo kwa hekima yake alitumia utu na hekima kumwambia tu askari mwachie atoke. Je, Mo angeamua kuchukua maamuzi kumkunja mtu ofisini kwake, unajua kesi yake ni ipi? Unajua kesi yake? Kwa nini Mo aseme mabaya yake? Ameamua kunyamaza kimya kwa sababu gani? Anajua kila binadamu ana mapungufu yake. Na yeye ilipaswa ajue watu wanaofanya nao kazi, kuna watu, kila binadamu ana mapungufu yake. Barbara ana mapungufu yake, Mo ana mapungufu yake, yeye mwenyewe ana mapungufu yake. Yeye mwenyewe ana mapungufu yake, lakini watu waliamua kumvumilia kuishi naye kwa sababu ni ubinadamu. Lakini leo yeye anatoa mapungufu ya Barbara kama fimbo ya kumchapia. Kuna binadamu hana mapungufu hapa? Nani alikamilika? Ni Allah peke yake Azza wa Jalla ndo kakamilika. Mungu peke yake ndo amekamilika. Wengine wote tuna mapungufu. Kwa sababu gani tuna mapungufu? Sisi hatujafikia kwenye milki ya Mungu. Uwezo wetu haujafikia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana mapungufu, lakini walimvumilia. Na Barbara na Mo na watu wengine viongozi wa Simba pia wana mapungufu yao. Unatakiwa uheshimu mapungufu ya mtu, ujue ni binadamu mwenzio. Nakwambia tukiona mtu anashindwa kuheshimu mapungufu ya mtu unayefanya naye kazi, hata ndani ya nyumba yake atakuwa anashindwa kuicontrol vizuri. Hata ndani ya nyumba yake anashindwa kuicontrol vizuri kwa sababu anaonekana kabisa hajui kuwa na uvumilivu katika maisha. Kwa hiyo nimwambie tu, nimwambie kwanza, anatakiwa ajue mazuri yake hatuwezi kuyanadi kwa sababu yeye hakuna zuri alilongelea Simba. Anakebei uwekezaji wa bilioni 21, yeye mwenyewe alikuwa anapiga kelele kuhusu uwekezaji. Leo anaukebei hela ya kukopa, sawa. Umeshawahi kumuona wapi tajiri ya kopi? Atafute mabilionea wote jamani, afungue hata kwenye mitandao ya kijamii, aangalie matajiri wote. Hakuna tajiri anatoa hela mfukoni hata siku moja. Kila tajiri anakopa kutokana na endorsement alizozifanya. Anaonekana jinsi yake upeo wake ni mdogo. Leo unamdhihaki mtu kukopa? Wewe unaenda kumcheka mtu kukopa?
Utakuwa stupid, hutaki maendeleo. Huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa bila kukopa. Kila mtu alofanikiwa alikopa. Matajiri wanakopa. Hakuna mtu anatoa pesa yake mfukoni anaweka sehemu. Unaenda kukopa kutokana na endorsement ulizozifanya unafanikiwa. Kwa hiyo Mo kukopa, he is right. Ni mfanyabiashara ule. Na naomba nimwambie kuhusu Mo, oh, jezi imejazwa matangazo. Of course. Sasa unataka Mo aweke wapi matangazo yake? Unataka Mo aweke wapi matangazo yake? Ametia hela yake pale, kwa nini asiweke matangazo yake? He is right. Na tunapenda product zake, ndio maana zipo ndani ya jezi. Alafu vitu vingine waandishi pia na nyinyi mjihoji. Yaani lazima mhoji mtu uwezo wa mtu wa kufikiri. We Haji yuko Simba, anafanya kazi Simba. Ameajiriwa Simba kwa mshahara wa 700,000 na ameukubali, umekaa miaka 6. Maana yake mshahara ulikuwa unamsaidia. Wewe unaendaje kufanya kazi na competitors wa kampuni yako? Inakuingia akilini? Mo ambaye anakusponsor, amewekeza pesa zake, mnalipwa posho, mnakula na walipeni hizo 700,000 ndani ya timu. Leo unakwenda kufanya kazi na competitors wake. Tajiri gani, mwekezaji gani atakubali? Kwanza ethics uzijui. Hata ule mkataba wa kule waliosaini, watu wenyewe pia wa kule waliompa mkataba wana makosa. Wamemuingiza choo cha kike, wana makosa. Huwezi kufanya kazi na competitors. Unajua kabisa huyu yupo kwa competitors wangu, unaendelea kufanya naye kazi. Mnaonekana pia hamjitambui nyinyi. Mnampaje mtu mkataba mnajua anafanya kwenye kazi taasisi ambao nyinyi kuna element mule za competitors katika product zenu, mna ushindani nao. Mnampaje mkataba? Naye mwenyewe anasaini vipi mkataba wakati anajua yeye atavaa jezi ya Simba ambayo ina chapa ya Mo Energy? Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya sabuni. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya maji safi. Utavaaje hizo product wakati wewe tayari unaenda kufanya kazi na product kama hiyo? Alafu anakaa analalamika, oh, mimi nikipost kuhusu maji, Mo anakuja na comment, oh, kuhusu maji safi. Anakukumbusha wajibu wako. Alichokuwa anafanya pale ana comment, anakusaidia wewe, anakukumbusha wajibu wako. Wewe uko Simba. Isi Simba imekuwa endorsed na product hizi. Hizo unazozifanya, huyo ni competitors wangu, huwezi kumweka tena hapa na kulipa 700,000 yangu wewe. Unavaa jezi ya Simba ambayo tunakupa sisi ina chapa ya Mo Energy, alafu kesho kwenye ukurasa wako unaweka Mo Energy. Nani asijua wafuasi wa Mo wa Haji Manara wametokana na Simba fans? Nani asijua? Nani asijua? Kila mtu anajua wafuasi wake wametokana na Simba. Asitaki tuongee mambo ambayo tunayajua mengi ndani ya Simba waliyofanya machafu. Tutaongea vitu vingi sana vichafu wamefanya ndani ya Simba. Na management ilikuwa inachukia. Sisi tunaviona wanachukia lakini wanashindwa kwa sababu wanamstiri. Na binadamu tumeumbwa kustiriana. Wamemstiri miaka 6, leo wanashindwa kuwastiri watu, wanakuja kuwavua nguo. Wewe kumdhihaki Barbara, wewe mara kufanyia mkubwa. Unamdhihaki Mo, wewe mara kufanyia mkubwa. Kuwekeza Simba tu ni wema mkubwa sana, maana alipata ajira. Alikuwa akionekana kokote anaonekana huyu ni msemaji wa Simba. Hiyo tayari ni endorsement amepata. Unashindwa kuheshimu brandi. Alikosea na anatakiwa aombe radhi mashabiki, aombe radhi viongozi wa Simba. Mimi kama kiongozi natakiwa niombe, kama mshabiki wa Simba kindakindaki, aniombe radhi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Kuna mtu mwingine mwenye swali?
Rumors hizo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Rumors gani?
Watu wanasema kutokana na press ya Manara.
Mimi nimuombe Mo tu, nimuombe Mo. Of course kwa mwekezaji wote, kwa sababu Mo hana shida, ana hela, ana maisha mazuri, kila kitu anachotaka. Nimuombe tu apuuzie maneno yake. Sisi mashabiki wa Simba tunampenda sana na tunamhitaji sana kwa mafanikio ya Simba. Nimuombe Mo. Mimi na Mo tunaheshimiana vizuri. Hatujawahi kuvunjana heshima hata siku moja. Na kuomba Mo, futa kauli yako. Kama kweli umetoa kauli, futa. Tunakuhitaji sana Simba. Uwekezaji wako tunajua faida unazozifanya ndani ya Simba. Sio tu ndani ya Simba, hata nje ya Simba. Ndugu zetu wamepata ajira kwenye viwanda vyako. Ndugu zetu wanapata ajira kuuza jezi. Ndugu zetu wanapata ajira katika uwekezaji wake ndani ya Simba. Kwa hiyo ni muombe tu. Rumors zinazotokea, kama kweli Mo anataka kufanya kitu, na muombe asifanye. Sisi tupo, tutampigania mpaka tunaingia kaburini. Yeye asiinue kinywa chake wala asihangaike. Sisi tuko, tutapambana na Simba yetu. Simba ni ya wote. Mwanachama yeyote ana haki na Simba. Mwingine?
Jana baada ya press ya Haji, baadhi ya watu wameshawishi mtandaoni walikuwa upande wa Haji. Mmoja wapo ni Diamond, anasema kwamba yeye alijua Simba kupitia Haji Manara. Huoni kama hicho kitu kitaleta doa kwa uongozi wa Simba?
Hapana, yeye anakosea pia. Ndio maana nasema jamani, elimu inafaa sana. Elimu ukisoma inakusaidia. Simba mpira umekuja kuwa mkubwa kutokana na digital platform. Diamond anadanganya tu. Digital platform ndio imeleta hamasa ya mpira.
Digital platform ndio imeleta hamasa ya mpira. Asiseme kuwa digital nini Haji ndio kamsababisha yeye apende mpira, hapana. Basi atakuwa naye mwenyewe ajitambui. Digital platform ndio imesababisha watu wapende mpira, na mpira umezidi kuwa mchezo ambao unavutiwa sana kwa sababu ya maendeleo ya digital platform. Sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Wachezaji, angalia wachezaji wa mpira wanavyokuwa mastaa. Kina John Bocco, kina Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ya digital platform. Baada ya mpira tunakaa na magoli kwenye mitandao, tunayatazama, utashawishika, utavutiwa, utaingia. Eti useme nimevutiwa na Haji Manara. Oh my God boy. Vitu vingine tu to behave. Lazima tujitambue. Lazima tujue ulimwengu umehama, umehamisha kila kitu. Ndio maana kila mtu sasa hivi anapenda kitu fulani kwa sababu ya digital platform. Acha kuwa mnafiki. Ni mnafiki huyo. Mwingine huko nyuma.
DC, baada ya press ya jana Mwijaku, obvious ametengeneza pande mbili. Kuna upande ambao umebaki kwa kumwamini Haji Manara, lakini kuna upande mwingine ambao umebaki kwa viongozi wa Simba. Unadhani nini hasa kifanyike ili kuweza kurudisha usawa kwa mashabiki wa Simba?
Kwanza nikwambie tu hakuna shabiki wa Simba ambaye amevunjika moyo na ile press ya jana. Hakuna hata mmoja. Mashabiki wa Simba wanamuona kama ni mtu ambaye anaropoka tu. Haji ni mtu ambaye kaomba press, kaomba kipaza, akiaropoke aongee aishe. Basi. Lakini sikufiche, usifikiri katika management, kwa sababu kama management au bodi ya Simba itadili na kila mtu, watakuwa wenyewe hawana akili. Kwa sababu mara ngapi Simba inafungwa pale watu wanaongea vibaya hapa? Au umeonaje zile interview? Hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Umeshaona bodi au management ya timu au CEO au mnani anamjibu mtu? Sasa hivi yeye ni sawa sawa na wale watu ambao walikuwa wanaojua baada ya mechi, wanaojua wanaongea, ni yeye hana tofauti, Haji hana tofauti na wale watu sasa hivi. Kwa hiyo yeye ni kama shabiki tu, ametoa maoni yake, ameongea yeshe, lakini hakuna mtu ambaye atasumbuka sasa hivi akisema oh, nianze kujibu hoja. Sisi hapa ni mashabiki wenzie ndio tutazijibu. Hapa tunajibizana mashabiki kwa mashabiki. Management ina kazi kubwa sana sasa hivi ya usajili, ina kazi kubwa ya kuandaa Simba Day, ina kazi kubwa ya kuandaa Simba Super Cup, ina kazi kubwa ya kuhakikisha Simba inakwenda kempu nchi gani, ina kazi kubwa sana za kutangaza jezi chini ya usimamizi wa Vunja Bei, ina kazi kubwa ya kuhakikisha tu inatoa hamasa katika mashindano yanayokuja sasa hivi ya klabu bingwa kuweza kufika mbali, ina kazi kubwa ya kuandaa kuchukua ligi kuu, ina kazi kubwa ya kuchukua FA, ina kazi kubwa ya ngao ya hisani, ina kazi kubwa ya mashindano ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivi kazi zote hizo wakae wadili na mtu mmoja ambaye hata diploma hana, hata certificate hana, stakabadhi hana. Kweli unaweza kujibizana naye? Ni sawa sawa kama unaniruhusu mimi hapa nijibizane na watu ambao hawana hata stakabadhi. Nitakuwa najikosea heshima. Yaani nitachukua nyundo kuwa sisimizi. You don't need that. Mwacha ongee mambo yaende.
Kuna swali jingine hapa shabiki ameuliza, unataka kuwa msemaji wa Simba, una experience? Kwa sababu Haji ana experience, anaijua Simba muda mrefu. Wewe wamekuona juzi kama shabiki mtandaoni, je, experience ipo bwana Mwijaku?
Ndio maana naambiaje, ukitaka kunijua mimi nifuatilie. Nenda kaangalie background yangu, acha kuishi na mimi kwenye mitandao. That fake life katika mtandao. Deal na mimi historical background. Ingia Google, msearch Mwijaku, background ya Mwijaku. Nenda Morogoro kaulize kuna timu moja inaitwa Uhuru Ranger. Kaulize historia, mtafute mchezaji mmoja wa Mtibwa anaitwa Godfrey Kikumbizi. Muulize Godfrey Kikumbizi historia ya Mwijaku Burton Mwemba katika mpira ikoje. Nenda Uhuru Ranger Morogoro, kaulize timu ya Uhuru Ranger historia ya Mwijaku katika mpira ikoje. Lakini ukiachapo nenda Sultani Area, kamuulize mtu mmoja mwekezaji wa Sultani Area kule anaitwa Kafare Maharagande, uliza historia ya Mwijaku kwenye mpira ikoje. Nenda Kazuramimba, Kazuramimba United, kaulize historia ya Mwijaku katika mpira ikoje. Achana na maisha ya Instagram show off, achana. Nenda sehemu hizo kaulize historia yangu, utajua mimi ni muasisi mdau mkubwa wa mpira whether you like or not, na ninaujua mpira kuliko unavyonijua. Sema tu sitaki kuwazibia watu riski. Ndio maana nilikaa kimya kwa sababu nafasi mnaziachia. Ngoja tuonyeshe uwezo wetu, ngoja tuonyeshe experience yetu. Na watuma na nyinyi waandishi, kama mna mwakilishi wote kutoka Morogoro, nenda kamuulize, namtafuta mtu mmoja mwanzilishi wa Uhuru Rangers anaitwa Isa Mkwembo. Muulize timu ya Uhuru Ranger ina historia gani na Mwijaku Burton Mwemba, watakwambia mimi ndio kipa wa kwanza wa Uhuru Ranger, kama mlikuwa mjui. Godfrey Kikumbizi ananifahamu vizuri mimi, yule mchezaji wa Mtibwa. Mtafuteni, si mna namba yake, amestaafu sasa hivi mpira. Mtafuteni. Au huyu kocha huyu alikuwa anafundisha Kagera Sugar, anaitwa nani? Mek Maxime. Maxime mtafuteni, mwambie una historia gani ya Mwijaku au bwana Burton Mwemba.
Muulize, ananifahamu vizuri kwa sababu Mecky Maxime ametokea Uhuru Ranger pale, alicheza pale kabla hajaenda Moro United. Au mtafuteni mchezaji nguli mkubwa anaitwa Nsa Jobu, alikuwa Moro United. Mtafuteni awaambieni historia yangu. Nguzo English Medium School pale nilikuwa na pogoma vipi na mpira. Acheni masiara kwenye swala la mpira mimi. Sema niliwaachia kwa sababu nilijua ni riziki za watu. Sasa wanazichezea, wacha wenye taaluma zetu tuingie.
Sawa. Ukiambiwa mshauri Manara kwenda kwenye klabu yoyote, msemaji utamshauri kuwa aende klabu gani, ama ungemshauri afanye ishu gani baada ya kuondoka Simba kama msemaji?
Atafute biashara afanye. Atafute biashara afanye, aendeshe familia yake. Kwa sababu Simba ilikuwa inambeba. Hakuna timu yote itakayoenda sasa hivi akaweza kushine. Simba alikuwa anatumia brand ya Simba kushine yeye. Niwaambie na hili wala nisipepese macho. Alikuwa anaitumia brand ya Simba kwa manufaa yake yeye kama yeye. Na ndio maana alikuwa kila akienda anainadi Simba, anawatukana Yanga, anawasema vijana Yanga ili aendelee kupata umaarufu. Na niwaambie msemaji ajaye wa Simba, kuitukana Yanga, kuwatukana waandishi wa habari, huwezi kuwa msemaji bora. Utani uwepo, lakini sio utani wa kuwadhihaki. Simba na Yanga zilikuwepo na walikuwepo watu wanasema walikuwa wanataniana kuheshimiana. Walikuwa hawadhihakiani. Yeye alichokuwa anafanya alikuwa analeta uhasama na chuki kwa Simba na Yanga. Utani upo, lakini watu wanatakiwa kuheshimiana. Kwa hiyo yeye akatafute biashara afanye, akienda kwenye timu yote hawezi kufanisi kwa sababu hizo timu hazina wafuasi. Simba zina wafuasi, na ndio maana alikuwa anatumia mgongo wa Simba kujinufaisha yeye kama yeye.
Ukitokea umekosa nafasi ya kuwa msemaji Simba,
Bado nitaendelea kuwa shabiki kindakindaki wa Simba na nitaendelea kuisemea Simba mpaka naingia kaburini.
Mwijaku, wajibu mashabiki ambao wanasema wana chuki binafsi na Haji Manara.
Sina chuki binafsi na Haji Manara, ni swahiba wangu mzuri. Na ukiangalia miss call hapa, miss call ya mwisho ni ya Haji ananipigia hii hapa. Haji huyu hapa ni swahiba wangu mzuri na tunaongea kwa simu vizuri. Sina chuki naye, ni mtu wangu wa Kigoma. Miss call ya mwisho kwa kunipigia siwezi kupokea kwa sababu niko kwenye press. Ni rafiki yangu, tunaongea vizuri, hatuna uhasama, ni ndugu yangu, tunatoka wote Kigoma. Siwezi kumchukia hata siku moja. Ila tu kwenye interest za Simba aiache. Nampenda swaiba wangu, Muislamu mwenzangu, mtu wa nyumbani, mtu wa Ahlul Bait, lakini kama kwenye kukosoa lazima nimkumbushe wajibu wake. Kwenye Simba anataka kutuharibia na sisi hatutompa hiyo nafasi. Atuachie Simba. Kuna mtu mwingine ana swali? Naomba niwashukuru waandishi kwa kuja kutumia muda wenu kuja hapa. Kikubwa nendeni mkaiongelee vizuri Simba, nendeni mkanadi maneno mazuri ya Simba, nendeni mkanadi uwekezaji wa Mo, nendeni mkanadi performance ya Barbara, nendeni mkanadi management, ufanisi wake wa kazi. Imechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Hii inaonyesha jinsi gani Simba ina watu. Simba ina watu. Tupuuze na twende tukazikebehi. Maneno ya Haji Manara hayana nafasi kwa sasa. Yeye ni shabiki kama shabiki mwingine tu. Ndugu yangu, tunakwenda kutengeneza, mimi na ndugu yangu tunakwenda kutengeneza sanamu la Mo. Kama mshabiki yote anataka kujitokeza basi aungane na sisi, ama sivyo?
Kabisa.
Tunakwenda kutengeneza sanamu la Mo, tunaenda kulipeleka pale Msimbazi na lingine tunaenda kumkabidhi yeye kama yeye. Sawa? Huyu ni mwekezaji kama wawekezaji wengine katika taifa hili.
Kabisa.
hilo sanamu tulizungumzie kidogo, litagharimu vipi, kiasi gani, na litakuwa likoje kidogo lielezee.
Tumeamua kuweka pesa.
Ndio.
Na yeye mwenyewe ataje pale watuchongee sanamu la Mo, twende tukaliweke kwake. Lakini pia ameshauri pia lingine tumpeleke, tutachonga mawili.
Tutachonga mawili.
Lingine tutampelekea yeye mwenyewe Mo ofisini kwake kama mashabiki wa Simba. Na hii nahisi labda waite mashabiki wa Simba waungane na sisi. Waite.
Kabisa. Mashabiki wa Simba tuungane pamoja tuweze kufanikisha hili. Sisi tumejitolea ndugu yangu Mwijaku hapa kutengeneza sanamu. Ila tumeona tutengeneze masanamu mawili.
Kabisa kabisa.
Sanamu moja litakuwa ndani kwa Mo.
Kabisa.
Awe analiangalia tu pale ofisini kwake.
Ofisini kwake pale aliweke.
Lengo tuwe kitu hichi, maneno maneno hayafai.
Kimoja. Kabisa.
Maneno maneno sio mazuri katika timu. Tuungane tuwe kitu kimoja, tuwasapoti viongozi wetu, tusonge mbele.
Mbele. Na niwakumbushe tu ndugu zanguni. Sio kama huyu amekuja hapa aseme ana hela sana, hapana. Huyu ni mwekezaji mdogo lakini amevutiwa na uwekezaji wa Mo aliofanya. Kwa sababu yeye tayari saizi ana makampuni yake na product zake, lakini ameheshimu uwekezaji wa Mo kwa sababu Mo amempa chachu ya kufanya yeye kujiajiri mwenyewe. Mo kila siku anapiga kelele jiajirini wenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Huyu amewekeza kwenye product zake za kofi na mwenyewe ameweka na anazitoa anaziachia.
Mimi nimewekeza.
Kwa hiyo amewekeza kwa sababu alishawishiwa na Mo kumuona anavyofanya, mara kaja na maji, maji kaja na sabuni, kaja naye akasema nacha.
Mo kawekeza sana, kuona sisi vijana wadogo tumeamua kuwekeza, tufuate mfano wake.
Sasa akitokea mtu anakuja kumchafua, tunamwona mtu wa ajabu.
Kabisa. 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 Kwa hiyo tuheshimu uwekezaji wa mtu. Tuheshimu uwekezaji. Narudia tena, waandishi wa habari, nendeni mkanadi vitu vizuri Tanzania. Tumeelewana?
Sawa. Sasa la kumaliza kutoka kwangu, tukiachana issue ya Mo, kuna shabiki kauliza hapa swali ya kwamba unaonekana unavutana na watangazaji wa ulionekana kwenye kipindi cha Msafi, unaonekana unavutana nao. Kuna shida yoyote kwani ama ilikuwa ni kipindi unafanya?
Kile ni kipindi, ni watoe hofu wa Tanzania. Mimi nina weledi mkubwa. Sasa hivi tasnia inahitaji ubunifu, creativity. Kwa kile ni kipindi na kilirushwa rasmi kwenye TV yao, na ukienda YouTube utakipata. Ni kipindi chote tuko vizuri, mimi siwezi kuvutana na waandishi wenzangu. Tuko vizuri tu. Kwa hiyo pia ilikuwa mpango kazi kuleta, kwa sababu narudia tena, digital platform inakutaka uwe mbunifu. Digital platform unataka uje na njia kushawishi watu waangalie. Leo natumia ushawishi wangu watu kuangalia press yangu. Ni digital platform. Lazima dia na furniture alizoziweka, ila nimpongeze, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Harmonize, na nyinyi waambie waandishi wa habari, anzeni kumpongeza Harmonize. Ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kununua nyumba kwa pesa yake kutoka mfukoni. Bilioni 1.5, gorofa kubwa iko Salasala. Tumpigie makofi na tumpongeze. Pigeni makofi. Kiukweli kwa hilo naomba nimpongeze sana.
Na nyumba iko Salasala gani?
Nyumba iko Salasala, nyumba ya gorofa moja, ni nyumba kubwa, ina swimming pool, na mimi pale siku hizi mtakuwa mnaniona pale naogelea. Kwa hiyo msianze kuniambia Mwijaku unaishi ni nyumba ya swimming pool, hapana. Nitakuwa naishi kwa Harmonize pale kwa sababu atakuwa jirani yangu, na mimi mwenyewe sasa hivi nitatoka Bahari Beach nitahamia kule, japo yeye jirani yangu, niwe napata nafasi ya kuogelea kwenye swimming pool lake, kwa sababu ana swimming pool kubwa, jumba kalinunua kwa pesa zake, mali yake, sio ya kupanga. Unajua nyumba ya kupanga unakuwa na uoga eh? Ukikalia kiti kiaba, ukikalia mbudu ukiharibu, ndugu yangu atakuja kufukuza, lakini pale hata nikalia mbudu ukiharibika, najua cha ndugu yangu. Tumpongeze sana. Na ujio wake wa video wiki hii, amesema kwa sababu video yake inakuja wiki hii, kwa hiyo wenye takataka zao zote wamalize kazi zao mapema. Ndugu yetu aachie video yenye kukidhi haja na vigezo.
Speaking to hiyo issue ya Harmonize na nyumba, huoni kwamba kwa msanii au mtu yeyote anatakiwa kuwa na dream house? Na dream house ni kitu ambacho unakuwa unatengeneza ramani, unakijenga mwenyewe kuanzia from the scratch, unakiona kitu ambacho unakitaka wewe ndio kinachoenda. Huoni kwamba kwa yeye kununua nyumba inakuwa hajakidhi yale mambo ya dream house?
You never know, kwa sababu nafsi yake ndio imependa, kwa sababu alipelekewa nyumba kama 15, nafsi yake akaipenda ile nyimbo, ile nyumba. Kama kaipenda ile nyumba, basi ndio ana haki nayo. Unatakiwa upende kile kitu unachokipenda. Kwa hiyo nyumba kaiona, ikamvutia, akaipenda, kainunua. Na nisiwafiche jamani, leo ndo nakwenda tour kwenye ile nyumba. Kesho nitatelea maelezo. Leo ndo naenda kunitembeza.
Sawa, na ile Konde Gang, ile ambapo iko ofisi ya Konde Gang ni kapangisha.
Ile ni ile kapangisha, ni ofisi ile imepangishwa kabisa, wanalipa kodi kama kawaida.
Tulisikia tetesi ya kwamba alikuwa alihama mwenye nyumba, alikuwa anaishi, alikuwa analala pale ofisini kwa sababu hali kidogo ilikuwa sio nzuri.
Na nisikufiche tu, hamchezea. Baada ya kuishi na Kajala, zile furniture na vitu vyote alivyokuwa navyo, kila akivitazama anamkumbuka Kajala, akaona vitu vyote ni vigawe. Vile vitu vyote vikapelekwa Mtwara, akavigawa vitu vyote, nyumba ikawa haina kitu. Akawa amenunua vitu vipya ndani ya nyumba. Lakini nyumba alikuwa amekaa, alikuwa amepanga. Na ile nyumba akaa kila akaa, kwa sababu alikuwa anaingia na Kajala, ikawa inamuumiza roho. Unajua ukiwa na upendo wa dhati unaonekana eh? Ikawa inamuumiza roho. Nishazoea hapa nikiingia naingia na Kajala na mtoto wetu Paula. Ikamuumiza roho. Ikabidi ngoja nimalize basi. Ule akasikanuza, ngoja nimalize swali lake. Ikawa inamuumiza. Ndio maana akaona ile nyumba hata kulala silala, lakini hajawahi kulala ofisini. Ofisini pale wapo vijana na sheria pale ofisini pale. Mimi nakwenda pale sana. Hauruhusiwi kulala pale. Yaani ukifika tu pale muda wa kazi ukiisha, labda kama una kazi maalum ya kurekodi usiku, hauruhusiwi kulala pale. Mjerumani ni mkali sana yule. Mjerumani mkali sana. Kwa hiyo Harmonize tulikuwa anafanya kipindi kile sasa akitoka, kwa sababu nyumba hataki kulala pale, akawa analala kwenye apartment makubwa makubwa haya, analala. Lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia kwa nini usinunue nyumba? Akamwambia nina nyumba nimenunua, lakini sitaki, nimetaka niagize furniture. Kwa hiyo ndio maana sasa zikaekwa furniture mpya na leo ndo anaenda kunifanyisha tour. Lakini kusema Harmonize amelala studio hata siku moja, Harmonize hajawahi kuyumba kipesa.
Sawa, Mwijaku,
Nakwambia ukweli, hajawahi kuyumba kipesa.
kuna shabiki ameuliza hiyo hela kwa nini asingenunua hata magari nini mazuri kama mpango alikuwa akifanya kama Nasibu.
Yeye sio chizi magari sasa. Unajua kila kitu kina hobby, kwa sababu mtu kama Nasibu ananunua magari kwa sababu kwenye muziki kashafeli. Ili utrend lazima utafute vitu vingine vya kutrendisha.